Nimefanya ya pili hapa, nimefanya ya pili mahali na ikafanya kazi.
Uende kwanza hapo. Uende tu mipige nyuma.
Katika kujitolea kwa Mungu bado kuna apili ambayo nataka nifanye. Tunaposema tunafungua kanisa katika town hii, tunahitaji nini? There's something we need very important. Tunahitaji nini? Plot. Na naamini katika kikao hiki kuna mtu anaweza toa hata 50 by 50. Vile tunakaa hivi. Vile tunakaa hivi. Kwa hivyo ukisikia wito kama huo, utaniona mimi kama pastor na nasikia kuna mtu anaweza toa. Mtu anaweza kasirika hapa aseme nimetoa. Hata unaweza kuuza 50 by 50 pale juu ama 50 by 100 pale juu ama pale ama pale, ununue hapa katikati ya town. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwekee Mungu kanisa. Naamini kuna mtu anaweza fanya aseme, pastor acha tukate pale tuuze alafu tuende tununue katikati ya town. Inawezekana, ama unaweza kuwa na shamba hapa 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 tu na useme wacha nipatie nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukikuwa na wito kama huo useme. Kwa hivyo sababu tunatafuta mahali katikati tu ya town hii ambapo tunaweka kanisa na tunatafuta mahali hatulipi rent. Kwa hivyo na najua tuko na mashamba, wengine mko na mashamba lala idle. Kama uko na shamba na lala idle tupe tuendelee kutumia. Kama utatuambia tuhame siku nyingine tutahama, lakini unaweza tupatia. Lakini kama unaweza pata ya kutupatia kabisa, si jina la Mungu litukuzwe. Mungu aweze kuwabariki.
Neno la Bwana lina nguvu, katamka vitu vyote na vikawa. Pumzi ya Mungu nuru kwa wadhambi, kwa pangao ukatao kuwili, walio gizani waone nuru, wampokee Yesu. Neno la Bwana lina nguvu, katamka vitu vyote na vikawa. Pumzi ya Mungu nuru kwa wadhambi, kwa pangao ukatao kuwili, walio gizani waone nuru, wampokee Yesu. Tutaponaje tusipojali neno lake Mungu wetu? Kimbilia, kimbilieni kwenye neno. Nina imani, imani yako, tusimame kwenye neno. Tutaponaje tusipojali neno lake Mungu wetu? Kimbilia, kimbilieni kwenye neno. Nina imani, imani yako, tusimame kwenye neno. Sioni haya kulitangaza neno lake Mungu wetu kwa kila lugha, hata na jamaa wote wamjue Yesu. Sioni haya kulitangaza neno lake Mungu wetu kwa kila lugha, hata na jamaa wote wamjue Yesu. Japo magumu, japo machungu, neno litahubiriwa. Tutaponaje tusipojali neno lake Mungu wetu? Kimbilia, kimbilieni kwenye neno. Nina imani, imani yako, tusimame kwenye neno. Tutaponaje tusipojali neno lake Mungu wetu? Kimbilia, kimbilieni kwenye neno. Nina imani, imani yako, tusimame kwenye neno. Tutaponaje tusipojali neno lake Mungu wetu? Kimbilia, kimbilieni kwenye neno. Nina imani, Usipojali neno lake Mungu wetu. Kimbilia, kimbilieni kwenye neno. Nina imani, imani yako, tusimame kwenye neno.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe ingine. Asante, Mungu awabariki. Kwa wale ambao hawanijui, hawajawahi kuniona, hawajawahi kusikia mahali ambapo ninaongea, ni vizuri niweze kujitambulisha kwao kwanza kabla sijaendelea. Mimi naitwa Mwalimu Francis Dasha. Mimi ni mkaaji wa mji wa Nakuru kwa sasa, ila mimi ni muhamiaji. Hata nikisikia kazi ya Mungu iko Kitale bado nitahama, kama nimemaliza ambayo Mungu alikusudia nifanye Nakuru. Kwa hivyo mimi ni mtu wa kuhama kama pasta. Niko na familia, niko na mke na watoto wawili ambao wamenimisi sana kwa hizo wiki ambazo nyinyi mmekuwa na wake zenu hapa na mimi nimekuwa hapa peke yangu. Sasa wamenimisi, wanataka kuona baba yao. Sasa ndio maana tukimaliza kuhubiri tutakimbia haraka iwezekanavyo ndio watuone, kwa sababu pia na nyinyi watoto wenu wanawaona. Lakini kwa sababu ya kazi ya Mungu inabidi tuwaache. Na tunashukuru kwa sababu mumetulisha. Tukiwarudia wataona baba zao, waume zao wamenona. Tutawaambia ni kanisa la Moi's Bridge wametulisha kwa muda wa siku 14 ambazo tumekuwa kwao. Na pasta ameniachia kazi ya kuwashukuru waliotupikia, mke wake na wamama wengine ambao walikuwa wanatupea chakula kwa wakati. Hatujawahi kwenda kwa meza tukapata hakuna chakula. Yaani ni wamama wa ajabu. Mungu awabariki mahali mpo. Na wengine ambao wamenifurahisha, si kawaida yangu mimi kuzungumzia waimbaji, lakini waimbaji wa Moi's Bridge leo nitawazungumzia kwa sababu nimeona tofauti kwao, maana ni waimbaji wanaomaanisha. Unajua kuna waimbaji wanaiba ndio wauze CD, lakini nimeona waimbaji wa Moi's Bridge wakiwa waimbaji ambao wanamaanisha. Mungu awabariki sana na muendelee kutumikia Mungu kwa njia hiyo, maana hizo nyimbo zenu zitaokoa watu wengi. Lakini msiibiane hapa, mjaribu hata wakati mwingine mnapanga, mnachukua spika. Si lazima mngojee kutoa 100,000 ndio muende mkahubiri huko. Nyinyi wenyewe hizi spika nafikiri hamlipishwi. Na sijui kama mmewekea ile sheria ya Wamedi na Wajemi, si lazima ikaliwe bodi ndio ikahubiri. Hiyo sio sheria ya Mungu. Ifunguliwe watu ambao Mungu amewapea karama waende wakahubiri. Nafikiri pastor, hiyo utakuwa unapitisha mara moja tena, unaenda na wao wanapiga kwaya na wewe unapiga sermon. Wakati huyu mchungaji anapochunga hiyo Sabbath school, watakuwa wameongezeka, maana kuna wengine ambao wako hapo wamekubali lakini hawajakuja. Wakinyamaziwa watasahau. Kwa hivyo wanahitajika kuwaona na wataingia ndani ya kanisa la Mungu, maana ujumbe walisikia na waliukubali. Kwa hivyo wanakwaya, God bless you, mbarikiwe sana. Leo ndiyo siku yangu ya mwisho ya mkutano huu, na leo nimeandaa sermon ambayo inazungumzia kuhusu mke wa Lutu. Kwa hivyo unaweza ukaandika kichwa cha sermon, Mkumbuke mke wa Lutu ama mkewe Lutu. Na haya maneno nimeyanukuu kwenye kitabu cha Luka 17 mstari wa 32. Haya maneno nimeyanukuu hapo. Chini hiyo kitu isitue hiyo kitu inatoa. Haya maneno nimeyatoa kwenye mazungumzo ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani. Ukisoma hiyo Luka 17 kuanzia 22 mpaka 33 ndio unaweza kuelewa vizuri sermon ama mahubiri yetu yanazungumzia nini. Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, ni wakati ambapo tunahitaji uweze kunena nasi kupitia kwa mtumishi wako. Tunaomba utujulishe kwa nini ukasema maneno haya ya kwamba tumkumbuke mke wa Lutu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie ili tuelewe na kufanya uamuzi ulio mzuri. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Ndugu zangu wa Kristo, ninazungumza na mlio ndani ya vibanda hii ama ndani ya hema, na kuna wengine ambao bado hawako ndani ya hema lakini wanasikia sauti. Mungu siku ya leo anataka aweze kusema na wewe, na hajalishi wewe ni wa kabila gani, haangalii wala haangalii dhehebu yako wala haangalii dini yako. Mungu anataka kunena na wewe siku ya leo, na ataweza kunitumia niwe kama chombo tu kitakachokufikia ujumbe, kitakachokufikishia ujumbe ambao Mungu anahitaji uweze kujua. Na ninapozungumza hii, ninasikilizwa na watu ambao ni matajiri na wengine ni maskini. Kuna watu ambao kwenye akaunti zao zinasoma millions of money, yani ni mamilioni. Wanapokaa wanaona hakuna kitu ambacho kinaweza kuwatisha, maana wao wamejiwekea hazina, ni matajiri wa ulimwengu huu. Na kuna wengine ambao wako bado wanaonisikiliza hata hawajui watakula nini jioni. Yaani ni watu ambao wanakula kile ambacho wamepata. Yaani wakiwa wakati mwingine ambapo kulisemekana watu wasitoke ndani ya nyumba, ina maana watu kama hao walibidi waende wakaombe chakula kwa jirani, maana kile ambacho wanakula ni kile wamepata siku hiyo. Ninazungumza na watu ambao wamesoma, wana madigirii, na wengine ambao bado hawajasoma. Lakini katika habari hii haitajalia ama haijalishi wewe ni tajiri kiasi gani, wala haijalishi wewe ni maskini kiasi gani, una chakula una hii. Huu ni ujumbe ambao unahitaji uusikilize kwa makini sana. Hapa katika kitabu hicho cha Luka, Yesu alizungumzia kuhusu habari za wakati wa Nuhu na habari za Sodoma na Gomora. Haya mambo mawili Yesu aliyazungumzia. Lakini baada ya kuzungumzia haya mambo mawili, akasema yanafananishwa na wakati atakapokuwa amerudi, atakapokuwa amekaribia kurudi, hali itakuwa imejirudia katika hali ya sehemu hizo mbili, Sodom and Gomora na wakati wa Nuhu. Lakini akasema ya kwamba tumkumbuke mke wa Lutu. Akamalizia hapo katika aya ya 32 akasema yule mtu ambaye Anataka kuponya nafsi yake ataiangamiza, na yule ambaye ataamua kuangamiza nafsi yake ataiokoa. Nafikiri wewe unaweza ukafikiria Yesu alikuwa anazungumzia uende ukajinyonge, maana anasema uangamize nafsi. Pana. Lakini anazungumzia mambo muhimu ambayo ukiyafanyia utafiti utapata yale maneno Yesu aliyosema ni ya kweli na imetimia kwa ukamilifu kabisa. Wakati 1 2. Wakati ambapo Yesu anapozungumzia kuhusu wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu kulikuwa na watu wengi, lakini watu ambao waliookolewa ni watu wanane. Kulikuwa na mbuzi, kulikuwa na ng'ombe na kulikuwa na wanyama wengine ambao wewe unawajua leo. Lakini Biblia ambayo mimi ninasoma, ninaona kuna wanyama kadhaa walioingia, hawakuingia wote. Hawakuingia wote katika ile safina. Biblia haijaandika mahali miti iliingia, miti. Haijaandika mahali madizi iliingia, hapana. Ina maana ya kwamba wakati Mungu alipoangamiza kizazi hicho, aliangamiza pamoja na wanyama wao na akaangamiza pamoja na mimea yao. Kitu kingine ambaye sijaona hawa watu ambao walioangamizwa watoto wao wakiingia ndani ya safina. Sijui kama nyinyi mliona hivyo. Ndani ya safina tunahesabiwa kulikuwa watu wanane. Hivi watoto walienda wapi? Ina maana ya kwamba Mungu alimaliza ng'ombe zao, akamaliza watoto wao, akamaliza mpaka mimea yao, akamaliza yote. Alafu Yesu anakuja anarudia, anasema hiyo hali itajirudia wakati Yesu atakapokuwa anarudi, hali itakuwa imejirudia. Akasema bado katika mji ambao ulikuwa unaitwa Sodom and Gomorrah, ni mji ambao tena anasema utafananishwa na kizazi hiki ambacho kitakuwa kinafunga historia ya ulimwengu, kizazi ambaye kitapatwa na mwisho wa ulimwengu wakati Yesu anapokuja kuhukumu mtu kulingana na kile ambacho alichokitenda. Ni nini ambacho Sodoma na Gomora walifanya? Sodoma na Gomora walikuwa na dhambi mbili kubwa. Ya kwanza ilikuwa ni dhambi ya ushoga na ulawiti. Na wakati inasemekana walikuwa wakioa na kuolewa, haikuwa ni ndoa halali, ilikuwa inafanywa Sodom. Ilikuwa ni ndoa ya mwanaume na mwanamke wanaoana, mwanamke kwa mwanamke, ilikuwa inafungwa ndoa Sodoma na Gomora. Mwanaume na mwanaume walikuwa wanaoana na wanafunganishwa ndoa wakati huo wa Sodoma na Gomora. Na Yesu anafananisha kizazi hiki cha mwisho kitakuwa kimejirudia katika hali hiyo. Wale ambao wanaishi wanajionea haya yakifanyika tena hadharani, tena kwa nyumba ambazo zinadaiwa ni nyumba za ibada. Leo kiongozi wa dini anasimama na kutia saini kwenye mkataba unaosema mashoga waheshimiwe. Saa hii tunaona katika nchi ya Uganda Wa Uganda ameingiliwa juzi kwa sababu ya kuwazuia mashoga katika nchi yake, lakini bado aliingiliwa, akasemekana hapana, pia wao wana haki, mwanaume na mwanaume wanafaa waoane. Yule president wa Uganda akasema, mimi nitawakubali, nitawafugia kwa nyumba wanizalie mtoto, wakinizalia mtoto nitawakubalia. Lakini bado Umoja wa Mataifa unamuona kuwa katili, ya kwamba anakosa kuwapea uhuru mashoga, yani mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke waoane. Katika nchi za Europa, nchi ambazo watu wanapenda sana kwenda kwa sababu zinadhaniwa ni mahali ambapo pana utajiri, unapata ya kwamba jirani yako ambaye mnakaa naye, familia yake ni mume kwa mume, mwanaume kwa mwanaume. Anapokuja anataka ajiintroduce kwako, anakuja anasema ya kwamba huyu ni mke wangu, na ni mwanaume, huyu ni mke wangu, yeye ni mwanamke, ana mke mwanamke bado, yeye ni mwanaume, ana mke mwanaume bado. Makanisa imehusishwa na inatia sahihi, ni sheria ambayo imekubaliwa ndani ya makanisa, ndani ya nyumba ambazo zinadaiwa ni nyumba za Mungu. Wamekubalia mwanaume na mwanaume na mwanamke kwa mwanamke waoane. President wa Marekani aliyetoka anaitwa Obama, alikuja mpaka hapa nchi yetu ya Kenya, ingawa kwa sababu wa Kenya walionyesha wanakataa, lakini hatuwezi kujua makubaliano yake na Uhuru kwa nyumba ilikuwa gani, hatujui. Lakini pengine Uhuru alikuja akatuambia yeye amekataa, lakini kule ndani ya nyumba hakutuambia wala hakutaka tujue makubaliano yao yalikuwa makubaliano gani, kwa sababu yeye alitoka mbali mpaka Marekani na akaja na ajenda yake kubwa ilikuwa ni hiyo ya kwamba mashoga wakubaliwe na wapewe haki yao. Saa hii hakuna serikali duniani ambayo inawakataza wenye wanasema ni waabudu wa shetani, wanasheti kanisa yao inakubalika na inajulikana kiserikali ya kwamba hii kanisa ni ya devil worshiper, na kuna siku yao wanafanya sherehe yao na bado serikali inakubali na wanapewa, na inasemekana siku hii ni ya watu wa devil worshiper. Wakati wako na sikukuu yao, hakuna ofisi ya serikali itakayefunguliwa siku hiyo, kwa sababu wamekubaliana na imepita. Ina maana imekubaliwa, ni wewe unakataa. Wakati wa Sodoma na Gomora, wakati wa Nuhu, Biblia inasema vizuri sana ya kwamba wakati Mungu alipoona ya kwamba watu ama watoto wa Mungu wameanza kuoana na dunia, ndiyo hiyo sababu ya Mungu kukasirika, na akamwambia Nuhu ya kwamba nitamaliza hiki kizazi kwa sababu mimi sitashindana na wao, wameijaza dunia dhuluma. Hivi mimi nakuuliza, watoto wa Mungu kuoana na dunia walikuwa wanaoanaje? Walikuwa wanafanya harusi? Watoto wa Mungu. Watu wengine wamemalizia kusema hawa watoto wa Mungu ni malaika walioshuka kutoka mbinguni wakaja kuoana na wasichana. No, sio hivyo. Unaposoma Biblia katika Warumi 10 mstari wa 13 inasema mtu yoyote ambaye anaoliita jina la Bwana ameokoka. Na wewe ukiliita jina la Bwana unaitwa mtoto wa Mungu. Kwa hivyo katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 26 inazungumzia kwenye kizazi cha Shethi, Enoshi. Hapo watu Walipoanza kuliita jina la Bwana. Kwa hivyo kizazi cha Shethi kuanzia kwa Enoshi walianza kuzaa watoto wanaoliita jina la Bwana. Kwa hivyo watoto Mungu walikuweko ambao wameliita jina la Bwana. Lakini katika ulimwengu huo bado Kaini tunasikia alipoenda Nodi, tunasikia alienda akaoa. Kwa hivyo Kaini, Biblia inasema alikuwa wa yule muovu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:12, Kaini alikuwa wa yule muovu, akamuua ndugu yake, akafukuzwa, akaenda Nodi, akaanza kuzaa kizazi ambaye hakimjui Mungu, akaanza kuzaa kizazi ambaye hakijaliita jina la Bwana, na wakaanza kuzaana. Watoto wa Kaini wanazaana na watoto wa kanisa la Mungu wanazaana. Wakati ambapo walipoendelea kuongezeka, wale ambao ni wa kanisa na wale ambao ni wa dunia haungewatambua kwa sababu walifanana. Ndio inaitwa kanisa likaanza kuoana na dunia. Na kwa sababu ya watu kuwa wengi, na jambo hilo likafanyika na watu wengi, likawabeba watu wengi kwa sababu limekubalika na watu wengi. Hata saa hii katika mji wa Sodoma na Gomora, watu wengi walipoona ya kwamba wanaume kwa wanaume wanaoana kwa wingi, hawakuwa na kingine isipokuwa watu kuona jambo hili ni halali kwa sababu limekubalika na wengi. Na ukumbuke leo tunamzungumzia mke wa Lutu, kwa sababu katika siku za Nuhu waliokoka watu 8, lakini katika wakati wa Lutu walikuwa waokoke watu 4, lakini walimalizia kuokoka watatu kwa sababu mmoja alipotelea katikati safarini, alikuja kuishia katikati ya safari. Kwa hivyo yule ambaye tunamwangalia leo ni huyu aliyemalizikia katikati. Alikuwa ameanza safari, lakini safari yake haikufika mwisho. Ilipofika katikati, hapo ndipo alipoharibikiwa. Hebu nipe kitabu cha Petero wa pili 2:20 hadi 21. Soma kwa Biblia yako. Petero, Second Petro 2 verse 20 hadi 21.
Inasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu
Inasemaje? Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia
ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo,
kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo,
kama wakinaswa tena, inasema kama wakinaswa tena
kama wakinazwa tena, ndiyo
na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Kumbe hapa tunazungumzia watu waliomjua Mungu, watu walioanza safari na Mungu, lakini wakaja wakanaswa tena, hali yao huwa baya kuliko ile ya kwanza. Malizia 21.
21 inasema hivi, maana ingekuwa heri kwao
Inasemaje? Maana ingekuwa heri kwao
kama wasingelijua njia ya haki
kama hawangelijua njia ya haki kuliko kuijua
kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Endelea chini.
Lakini imetukia kwao
22. Hey. Imetukia kwao
sawasawa na ile methali ya kweli,
ile methali. Kuna methali ambayo ni ya kweli, Biblia inaitaja. Imetukia kwao ile methali ya kweli ambayo inasemaje?
mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe,
Umbwa amerudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyooshwa
na nguruwe aliyooshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Sasa Biblia inazungumzia habari za mtu ambaye aliyesikia Injili na akaanza safari, Akafika katikati akanaswa. Biblia inazungumzia mtu ambaye aliyehubiriwa akasikia Injili, akafika katikati akanaswa. Inasema hali yake huwa baya kuliko ile ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tunamzungumzia nani? Tunazungumzia nani? Mke wa Lutu. Kuna mambo ambayo yalisababisha watu millions of people wakapotea katika Sodoma na Gomora. Na kuna jambo ambalo lilisababisha watu wachache wakaokolewa. Na Yesu anarudia anasema itakuwa hivyo, ya kwamba kundi la watakatifu halina watu wengi, kwa sababu kundi la kufanya maasi, kundi la kufanya mabaya wakati wote liko na watu wengi. Na ndio nasikia leo watu wengi wanajitetea kwa kundi kubwa la watu, kwa sababu jambo ambao hata kama ni la kipuuzi kiasi gani na linafanyika na watu wengi, utaona watu wameona kama hiyo jambo ni halali. Angalia fashion ambazo zimekuja saa hii. Unaweza ukajua huyu ni mtu wa kanisa kweli, unaweza ukajua huyu ni mtu wa dunia kweli, kwa sababu fashion zenye zimetolewa na shetani zikanunuliwa na watu wengi, saa hii zinaonekana ni halali, na mwenye hana anaonekana mshamba. Imagine saa hii mtu anaenda ananunua nguo kwa duka imelaruka, wakati ambapo tunajua wazimu ndiye anayevaa nguo zimelaruka. Unaona mwanamke amevaa longi yenye imelaruka kutoka hapa mpaka hapa, na inaitwa fashion. Na unapata kwa sababu inavaliwa na watu wengi, unaona sasa ukivaa unataka uonekane ya kwamba wewe ni .com, wakati wewe ni wazimu. Lakini wazimu wako uko na watu wengi. Zamani wakati wa mababu zetu waliokuwa wanaomba milimani, ukiona mwanamke amevaa suruali, nasema kitu inaitwa trosa. Ninaposema suruali, hata Biblia inaandika suruali. Najua naweza sema suruali, wewe waze mambo mengine. Ninaposema suruali, Biblia inasema Shadraka, Meshaki na Abednego walipokuwa wanawekwa kwenye moto walikuwa wamevaa suruali zao. Kwa hiyo walikuwa na trosa wamevaa. Ukiona mwanamke ambaye amevaa suruali, amevaa longi, alikuwa anajulikana ni kahaba. Waulize wako hapa, waulize huyu, uliza huyu mzee huyu, huyu ako hapa na umvi yake huyu, muulize kama kuna mtoto wake kwa nyumba yake amewahi vaa trosa huyu. Lakini wakati ambapo imekuja ikaanza kuvaliwa na watu wengi, imeonekana kana kwamba jambo hilo ni halali, wakati ndani ya Biblia kuna maandiko yenye inasema ni haramu na ni haramu. Lakini kwa sababu saa hii wanawake wanaovaa trosa ni wengi, wale ambao hawavai wanaonekana kuwa washamba. Miniskirt, nguo ambazo zimefika hapa, wanawake zamani tulikuwa tunaona wakikaa, mwanamke akikaa zamani alikuwa anagonga nguo hivi anakaa. Saa hii angalia nani anagonga. Hebu kuja mama kaa. Hiyo nguo yako vile imekaa. Lazima uweke hiyo nguo. Unaona? Lakini kama angekuwa amevaa kaguo kameshika yeye, angeshika wapi? Si angekaa tu pe. Kaa. Zamani ilikuwa mwanamke hawezi kaa hivi. Saa hii waangalie. Wanawake wanavaa hivi.
Wanakaa hivi. Lakini kwa sababu imevaliwa na wengi, minisikati zimevaliwa na wengi. Saa hii ukiambia wanawake wasivae minisikati, wewe unaona kama utakuwa unaongea nini mbele yao? Utakuwa unaongea nini mbele yao? Wataona ya kwamba wewe hauhubiri, hubiri Yesu, achana na nguo. Kwa nini Pastor Kanyari haongei? Kwa nini fulani haongei? Kwani ni wewe? Tuhubirie Yesu, usituambie maneno ya mavazi. Tuhubirie Yesu, usituambie kuhusu longi. Hata saa hii viongozi wa dini wanagharamika pesa nyingi kufanya semina ya kuambia watu ya kwamba wewe, kuna mwingine aliniambia, unataka kuniambia ati Yesu atakataa watu kwa kuvaa vibaya na wale atawapata kwa bafu wakioga? Hiyo ndio pointi yake. Sasa kwa bafu walikuwa wanaoga na nani? Kwa bafu walikuwa wanaonwa na nani? Hiyo ni hoja dhaifu. Wakati ambapo kunaendelea kuwa namna hiyo, wakati ambapo kunaendelea ya kwamba kwa sababu leo watu wanafanya dhambi na dhambi inafanyika hadharani, haifichwi tena, inatangazwa, inawekewa promotion kwa TV. Sasa hizo ionekani kuwa ni dhambi, maana iko na watu wengi, iko na watu wengi. Zamani ilikuwa hata TV, hawa watoto unaona rika hii, hawa watoto wa saa hii hakuna kitu hawajui hawa. Hata ukikaa mbali na wao utaona wakifanya harusi wenyewe hawa. Wewe ukae mbali wakati wanacheza cheza huko, uangalie, uone ile michezo wanafanya. Zamani hata hawakuwa mtu anatokaga wapi. Tulikuwa tunaambiwa ati mama ameenda akanunua mtoto huko kwa ndege akaleta. Saa hii waulize kama watajua anatoka kwa ndege. Saa hiyo waambie. Kwa sababu haya mambo, hiyo TV ambayo umewawekea kwa nyumba imewafundisha hao yote. Kwa hivyo wale ambao walikuwa wanahofia ya kwamba ninaweza nikaleta TV kwangu na ikaniharibia watoto, saa hii kwa sababu ya TV kuwa na watu wengi, wewe ukiwa na hauna TV na uko na pesa, unashuku kwa sababu watoto wako wataharibika. Unafikiri hawa watu wote watakuonaje kama si mshamba? Si utaonekana kuwa mshamba? Inakuwaje katika kizazi hiki una TV wewe? Lakini vitu nyingi ambazo zimekuja hazijaletwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hapana, simu ilikuwa mtoto mdogo hamiliki simu, hata kama baba yake ni milionea. Haugemtolea mtoto wako simu, maana ulikuwa unajua kwamba itamharibu. Lakini saa hii vipengele vinyangalika vidogo vidogo hivi viko na simu. Ukienda kwa hiyo simu ndio utajua ya kwamba mtoto wako ulimpeleka kwa shetani wewe mwenyewe na mkono wako. Kamwambia shetani, shika mtoto wangu, enda naye. Sasa kwa sababu ya watu kuwa wengi wenye kufanya maasi, kwa hivyo sasa inaonekana hayo mambo yamekubalika. Hayo mambo yamekubalika. Lakini bado Mungu amesimama pale pale, hajawahi kupinduka. Mungu amesimama pale pale, hata kama watu wote watafanya hayo, bado Mungu atasimama na ataumba mtu mwingine. Basi atatafuta mwingine kwenye anatafuta, kwa sababu haangalii wingi wa watu. Sasa akaja akawaambia watu, kama Kabla sijaleta hukumu, yani Mungu kabla hajakuja kuangamiza, anaanzia kwanza na maonyo, anatuma waonyaji. Lakini Biblia inasema, hebu nipe Nyakati wa Pili 36 mstari wa 18. Juzi nimewaonyesha pale watoto wadogo wamewekewa msiki, watoto vidogo vidogo, saburi hii ya watoto hawa, kama ukiona namna walivyo dance, hata utu wewe kaambie tu ka dance, uniambie kama kata dance ya kanisa, kaambie tu dance uone vile katakukulia disco. Ni tutoto tudogo hivi, lakini tuna maajabu, kanafanya vituko unashangaa. Si kwa sababu ya kitu kingine, kamefundishwa nyumbani na TV yao, kanajua remote, kanajua kila kitu, simu kanajua kila mahali, kuna internet kwa nyumba, kameingia YouTube, kameona kila kitu. Katoto umekaacha kwa nyumba, ukija jioni ni kaingine. Kwa sababu ya ile vitu ulikafanya nini? Ulikanunulia kwa pesa zako. Na hiyo pesa yenye uko nayo ikasababisha mtoto wako kumpeleka jehanamu, ndio ilikuwa inaitishwa ikanunue kiwanja ya kanisa ukutoa. Hiyo pesa yenye umenunua vitu ambavyo vitapeleka kundi lako lote jehanamu, ndio ilikuwa inaitishwa iende ikahubiri. Sasa kwa mfano, si mliona pale tukihubiri hapo? Si tulikuwa na speaker? Lakini tulikuwa tunahitajika tuwe na horn speaker kama 12. Horn speaker ambazo ziko juu zingefikisha hiyo sauti hapa. Hawa watu nataka kuniambia mnaposema mlihubiri Moi's Bridge, hawa wanajua mlihubiri? Hawa hawajui. Wamemwona nyinyi hapa leo. Yeah? Pastor, usifikirie hawa uliwahubiria hawa. Ulihubiri mahali hii sauti ya hii speaker ilikuwa inafika. Na mtu mwenye alikuwa anapita akapata kuna mahubiri. Lakini hawa hawakusikia. Sasa mimi nawauliza leo watu ambao wanapeana promotion, kuna jina nilikuwa nataka nitaje lakini hilo ni kama liko halina adabu. Sasa nitaje gani? Yaani kitu baya kabisa yenye ambayo inafanyiwa watu, wanakuja na kigari kinasimama hapa, kinaongea, kinavikiza sauti huko, na ule mtu wa hiyo kigari anaendaga kanisa, lakini badala anunue hiyo kigari alafu akipeane kikahubiri, anakinunua kwa sababu kitaenda kuuza vitu ambavyo hata Mungu hataki, lakini kwa sababu kinampea faida. Nani anaelewa? Mnasikia kitu? Kuna point inaingia ya kwamba mahali ambapo kunafanyika dhambi, mahali ambapo hakumtukuzi Mungu, watu wanagharamika pesa nyingi, lakini mahali ambapo kunagharamika Mungu wanatoa change. Change. Mtu ni milionea, ana milioni 100 kwa akaunti, lakini wacha kuje kitu ambaye kitamletea faida na kinaweza tumia milioni 50. Ataenda kwa duka, ataenda kwa akaunti, atoe milioni 50, akuje akifanye. Tulienda mahali fulani kuhubiri hapo Migori, na ni vile sikuenda hapo, maana mimi mahali nililala mahali tofauti, lakini nilikuja kuambiwa na wale tuliokuwa nao baadaye, nikawaambia nyinyi si watu wazuri. Kama mlijua hiyo na mkanyamaza, nyinyi sio watu wazuri. Kwa sababu kuna tajiri amejenga nyumba za hizi za lodging hizi. Ni mtu ambaye anadai ni mzee wa kanisa, ni mtu anayedai ya kwamba amebatizwa, lakini katika lodging zake wanatoka wakiingia wengine. Alafu hapo pasta wakaja wakachukua room, wahubiri wakuja walale hapa. Wahubiri hawakulala.
Kwa sababu ya ile maneno inafanyika kwa hizi room. Na hiyo pesa pastor ndio unakuja unaletewa, mtu anakuambia kwamba ati amekuja kuleta zaka kanisani. Wacha nikwambie, hiyo zaka Mungu hataki. Afadhali ukose kuwa na nyumba ulale chini ya mti kuliko kuwa na vitu ambavyo unafanya vitu kama hizo. Sasa pesa hizi zote uliojenga hizi manyumba za laana, si afadhali hata ungenunua lori iende ikahubiri? Si afadhali hata ungenunua masipika kama haya, uambie kanisa la Moi's Bridge, chukueni hizi zipika, chukueni hizi vitu nimewapea, hubirini Moi's Bridge, kila mtu asikie. Sio lazima waamini. Nani aliwaambia? Ati wewe ukihubiri unataka useme nimebatiza watu 500, nimebatiza watu. Wewe hauko kuhesabu watu waliosikia Injili. Mungu ndiye anajua. Hata mwingine amesikia na hajakuja hapa, pengine ataenda Nairobi. Mwingine amesikia hata hajakuja hapa, pengine ameenda Kidale. Unajua wewe kazi yako ni kuhesabu ama kuhubiri. Na sasa kitu ambacho unahitajika uwe nacho ni kifaa cha kuhubiri. Lakini watu ambao wangehubiri Injili wamegeuza pesa zao zikawa ni laana mbele za Mungu. Walifanya hivyo Sodoma. Walifanya hivyo Sodoma. Na kwa sababu Mungu kabla ya kuleta adhabu anatangulia na kuonya watu. Soma andiko
Nyakati wa Pili
36:18
15 ndio pazuri mwalimu.
anzia 15.
Naye Bwana Mungu wa baba zao
Naye Bwana Mungu wa baba zao,
akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake,
Mungu anaanzia kuwatuma kwanza wajumbe,
akiondoka mapema
akiondoka mapema na kufanyaje?
na kutuma kwa sababu aliwahurumia watu wake
Alifanyaje? Aliwahurumia watu wake na makao yake.
na makao yake, lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
Lakini hiyo ndio shida ya watu wenye kuhubiriwa. Hata saa hii injili ambayo tumehubiri pale, usifikiri ni watu wote ambao wamefurahia. Watu wengi ambaye wako hapo wameongea matusi, wengine wametusema vibaya, wengine wamesikia ya kwamba sisi ni watu ambaya. Sio sisi wa kwanza, walitangulia huko, waliwadhihaki wajumbe wa Mungu
na kuyadharau maneno yake.
na kudharau. Kwa hivyo Mungu, kitu ya kwanza, wakati ambapo anapotaka kuleta adhabu, anaanzia na kitu kinaitwa maonyo, anatuma wajumbe. Wanawake, wacheni niongee na nyinyi wanawake. Kama kuna watu wataenda jehanamu ni wanawake. Unajua kuna maneno Muhammad anasema na ni ya kweli. Kuna kitu nilisoma kwa Muhammad kwa hadithi fulani, na nimekuja nikafanya research nikaona hiyo kitu inaweza kuwa kweli. Ate jehanamu kutakuwa na wanawake wengi. Alafu nikaja kwa Biblia nikapata Mungu naye anafananisha kanisa na mwanamke. Alafu nikaja nikaangalia kwa Biblia namna ambavyo Mungu anaongea, nikapata Mungu amefuata wanawake sana kuliko hata wanaume. Ndio kufanya hiyo uchunguzi kabisa, Mungu amefuata. Na ninakupa homework, uende ukafanya research yako kwa Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, unionyeshe mahali Mungu aliita mwanaume kahaba. Lakini kwa Biblia hiyo, hebu nipe 7:10 kitabu cha Methali. Huyu jamaa alikuwa amewindwa na mwanamke fulani. Mwanamke amemkata, amekaa barabarani anatega. Lakini Biblia inasema huyu mwanamke, hebu msome
7:10.
7:10 Methali.
Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mavazi ya kikahaba.
Akamkuta ana nini? Mwanamke ama mwanaume?
Mwanamke
Ni mwanamke.
inasema, tazama, Mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba.
Kuna jamaa anaelezewa hapo, alimkuta mwanamke hapo barabarani akiwa na mavazi ya kikahaba. Kwa hivyo Mungu anaangalia wanawake kuanzia hapa mpaka kwa kidole. Usicheze. Usicheze. Unaona hizo marangi mnapata, mnapaka makucha. Usifikirie Mungu anakuwa amelala haoni. Unaona hiyo rangi ambayo unapaka kwa mdomo, usifikirie Mungu haoni, anakuona vizuri sana na ashakupa jina wewe. Mungu, hebu nipe 2:9 Timotheo wa kwanza. Biblia inasema mwanamke kuanzia kwa kichwa chake mpaka kwa kidole chake ajipambe kwa namna gani? Saa hii mwanamke bila kushuka nywele anaonekana kama mshamba, lakini hakuna mahali Mungu amekubali hiyo. Hakuna. Lakini saa hii wewe ambio usishuke, saa hii wewe uko hapa, ambio usishuke. Utaona huyu mhubiri anaongea vitu gani? Unataka kuniambia Mungu anaangalia nywele? Tuhubirie Yesu. Usituhubirie nywele, usituhubirie nywele. Tuhubirie Yesu. Yesu anahubiriwa kwa formula gani? Hubiri Yesu, usihubiri uoni. Hubiri Yesu, wachana makanisa yetu. Hubiri Yesu, wacha kuingilia dini yetu. Hubiri Yesu. Yesu anahubiriwa kwa formula gani kama sio Biblia? Soma andiko.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
Ndio twende na si hiyo andiko mnafuaga miwani ya bao mjayo linataka kachumbari, linahitaji roiko. Mungu ameweka wanawake wacha Mungu hivi, na wanawake wakisimama, wacha nikwambie, kanisa litafurika watu. Mwanamke akisimama, wacha nikwambie mwanaume, wewe hata ukivaa nguo, kwa mfano mimi hapa vile nimekuja hapa, kuna mtu anajua niko na nguo ngapi tangu nianze kuhubiri? Kama ungekuwa wewe ni mwanamke, hawa wamama wangejua uko na nguo ngapi, wangekuwa mahesabu ya kwanza ya bluu, ya pili ya redi, amerudia hii alikuwa amevaa jana. Lakini mimi hata nikirudia siku tatu hutajua. Urongo ukweli? Kwanza mimi sikukuwa na suti ingine, ni hii tu. Mnajua? Si mnaona tu niko smart, lakini hamjui ni hii mo. Na kama angekuwa mwanamke, wangehesabu ya bluu, ya redi, amerudia. Wanaenda wanakaa mahali, unajua amerudia. Mwanamke, wacha nikwambie, wewe ni kitu cha thamani sana. Mwanamke, wewe ni kitu cha thamani. Hata mwanaume akiwa yeye hana pesa, anahitajika tu kuweka mwanamke tu vizuri, aibu yote amefunika. Hata yeye hana kiatu, hatajulikana. Lakini wacha mwanamke tu alarukiwe, wa ndio itaonekana yote. Na ndio Mungu naye amemweka mwanamke akafananisha yeye na kanisa. Sasa akakuja akaweka kuna makanisa mbili. Kanisa linaloshikiliwa na mwanamke safi anavaaje? Na kanisa la pili linaloshikiliwa na mwanamke kahaba anavaaje? Ukiangalia Ufunuo 12 na uangalie Ufunuo 17, hawa wanawake wawili, utajua wewe unasimamia yupi. Yeah? Itahitaji utumie karata ama kaata ama ngufu. No. Utajua tu wewe unasimamia nani. Sasa wakati watu wanapoendelea kuona watu wamekosa kuangalia Mungu anasemaje, wanafanya vitu tu, kanisa limejaa watu tu ambao hawaangalii, na kwa sababu ni wengi. Sasa hilo jambo linaonekana hata mhubiri akihubiri, huyo ni mhubiri analeta fitina, huyo ni mhubiri analeta shida. Kwa hivyo wakawadhihaki wajumbe wa Mungu, wakayadharau maneno yake. Lakini wakati Mungu anapoleta hukumu, akachukua Sodoma na Gomora watu 4, Mwingine akaja kumalizikia hapa katikati. Hivi nikuulize, huyu mke wa Lutu, unaona ni nini ambaye kilisababisha aangalie nyuma? Na alikuwa ashaambiwa na alikuwa ameshakubali ya kwamba Mungu amesema mtoke katika mji wa Sodoma na Gomora, maana nitaleta moto, msiangalie nyuma. Walikuwa wametumwa kwanza, wahubirieni familia zenu, wahubirieni watu wenu. Wengine wakaona hawa watu kwa nini wanatuambia tutoke huku? Na ndio kuna pesa, ndio kuna fashion nzuri. Unataka kuniambia Mungu atakuja amalize hawa watu wote abakishe nyinyi? Nyinyi mmesikia sauti sio ya Mungu. Kwa nini nyinyi mnajifanya nyinyi tu wa Sabato ndio nyinyi mko kweli? Unataka kuniambia watu wote wa Sade hawa wengi hawa wengi wa Sade, unataka kuniambia Mungu atamaliza achukue nyinyi? Walisema hivi. Unataka kuniambia Mungu atamaliza hawa mpaka ng'ombe zetu, mpaka wahubiri wetu, alafu nyinyi ndio mnaenda? Wakaanza safari, wakasema sisi tumesikia sauti ya Mungu na tumeondoka. Wakiwa wangapi? Wakiwa wangapi walianza safari? Wanne. Huyu mama akakuja akasema, woi, unataka kuniambia nimeacha hizo vitu zote huko? Yaani kweli tunaenda tukiwa tu wanne namna hii, tunaonekana kana kwamba sisi ndio ambao ni marifoma. Tunaonekana kama sisi ndio ambaye hata hatukuli nyama. Tunaonekana kama sisi tu ndio kwamba hata hatuwezi kushuka nywele. Tunaonekana sisi tu ndio tunaweza kukosa kuvaa longi ambayo imetubana. Na hata sikuvaa na ubaya, nilikuwa navaa tu kwa sababu kuna baridi. Yaani hii nywele ambayo nimeshuka, hata kama hata hii si ile mbaya, lakini hii hata ni plastiki ambayo imetengenezwa ikakuwa nywele. Anauliza maneno akasema po, hiyo ni urongo. Kupinduka tu akaisha, akawa jiwe la chumvi mpaka leo. Ni watu wangapi ambao walihubiriwa wakasikia sauti ya Mungu hii na hii na hii na hii na hii, lakini walirudi kurudia baadaye? Nataka niombe na wao. Usikae hapa kwa kanisa na wewe umebebana na vitu. Ninataka niombe na watu kama hao, pamoja na wale ambao walisikia sauti ya Mungu hawajawahi kubatizwa kwa maji mengi, wanasema ninaanza safari. Bado nawaambia mkianza safari muende mumalize mwendo, msifike katikati mrudi nyuma. Sauti yoyote mtakaoisikia huku nyuma ni ya shetani. Wagalatia 1:6 hadi 8.
Wagalatia 1:6 hadi 8 inasema, nastaajabu kuwa mnamuacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo
Hadi 8. Hey. Na staajabu. Yeye aliyewaita katika neema ya Kristo
na kugeukia injili ya namna nyingine,
na mkageukia injili ya namna nyingine ambayo inahubiriwa inasema kwamba Mungu haangalii mwili, Mungu haangalii mwili.
wala si nyingine,
Unaweza ukavaa vile unataka, unaweza ukafanya vyovyote, lakini Mungu anataka roho. Lakini Biblia inasema kile kiko nje kimetoka ndani. Tume habari,
wala si nyingine.
wala si nyingine.
Lakini wapo watu
Wapo watu wanaofanyaje?
wataabishao na kutaka kugeuza injili ya Kristo.
Twende.
Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni
Ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni
hatawahubiri nyinyi injili yoyote
atakao wahubiria nyinyi mumeamini injili ya namna nyingine
isipokuwa hiyo tuliyowahubiri,
isipokuwa hiyo ambayo tumeihubiri Moi's Bridge.
na alaaniwe.
Hata mimi nasema alaaniwe. Ni watu wangapi wangetaka niombe na wao? Simama tuombe. Watu ambao wangetaka niweze kuomba na wao. Kuna jambo ambao unalihisi ya kwamba jambo hili limekuwa ni mzigo kwangu. Kwa kweli niliamini na nikabatizwa, lakini nikijiangalia nimeona ya kwamba nime na fashoni dunia, nimebebwa na fashoni za dunia. Fashoni nyingi kwanza ni za Illuminati, nimebebwa na mitindo ya ulimwengu huu. Kwa kweli ninahitaji badiliko.
Na hakuna mwingine ataweza kunibadilisha. Naomba tuimbe hiyo wimbo wa 97. Wimbo huo 97. Hakuna mwingine anaweza kunifanyia badiliko la maisha yangu. Hakuna mwingine anaweza kuniumba upya. Hakuna mwingine anaweza kunitengeneza isipokuwa Yesu. Wakati huo wimbo unapoimbwa, wewe ambao unataka kufanya matengenezo ya maisha yako ya kiroho, utoke hapa nje hapo. Choristers. Wakati huo wimbo unapoimbwa, wewe utajua ya kwamba mitindo ambayo uko nayo, maana saa hii vile umekaa hapo umevaa nguo ndefu, kesho hamtajulikana nini. Kwa hivyo hiyo itakuwa hata hiyo utaenda uchome moto, sema ya kwamba nimesikia sauti ya Mungu leo na nimefanya badiliko ya maisha yangu. Naomba niweze kuomba na watu kama hao. Wakati huo wimbo unapoimbwa, tokea na usiogope mtu. Sitakuuliza ni nini.
Sioshwi dhambi zangu. Tuanze.
Sioshi dhambi zangu.
Sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu.
Kuja niombe na wewe ambao umeona mitindo ya dunia hii imekubeba.
Apendeze Mungu bila damu yake.
Yesu, hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Tafadhali, sijui kama umesikia Kiswahili. Nauliza, kuna mtu ambaye anaona ya kwamba mitindo ya dunia hii imebeba yeye na angehitaji aweze kufanya marekebisho na matengenezo, kufanya mahusiano yake na Mungu upya. Haijalishi umebatizwa kwa kanisa la Kiadventista, haijalishi umekaa kwa kanisa la Kiadventista miaka ngapi, lakini unasema ya kwamba ningeomba niweze kutengeneza njia zangu, mienendo yangu kuanzia sasa. Watu kama hao ndio ninaita wakuja hapa niombe na wao,
Stanza 2. La kuni
pamoja na wale ambao wanaenda kubatizwa,
ila damu yake Yesu, wala uhuru tena, ila damu yake Yesu, hakuna kabisa
wale ambao wanaenda kubatizwa bado, sauti ya Mungu ndio inakuita sasa. Dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake
ya kututakasa ila damu Yesu. Sipati patanisho
ila damu yake Yesu
ahukumu ya
yanitisha, ila damu yake Yesu.
Yesu.
Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu,
Yesu, sipati tumaini
ila damu yake Yesu, wala amani ila damu yake Yesu.
wema Yesu,
Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu
nashinda ulimwengu ila damu yake Yesu.
uweze kuombea kundi hili kubwa ambalo limeweza kuona ni vizuri waweze kufanya marekebisho na matengenezo ya maisha yao na Mungu aweze kuwaumba upya tena. Karibu sana mtumishi.
Inawezekana bado una sita sita. Mpendwa, yawezekana iwe ni siku ya mwisho kwa maisha yako. Inawezekana ungesema ningelijitoa. Haujui ni nini kitatendeka. Yawezekana leo, mpendwa, nafasi hiko. Kabla hatujaomba, unauana na roho, sijui niende, sijui hapana, na uko hapo. Mpendwa, ungana na jeshi hili. Ungana na jeshi hili. Inawezekana hata tu haujamezwa na mitindo, lakini wewe ni mmoja wa kukataa kutenda kazi ya Bwana na unataka uanze maisha upya. Ungana na jeshi hili. Maana si wote waliokuja wanaenda kubatizwa. Wanakuja kutafuta nguvu za Bwana, washiriki na Kristo katika kutembea wanapomngoja anapokuja mara ya pili. Inawezekana. Inawezekana uko kanisani unajiona uko sawa, lakini mbingu inapokuangalia na kukupima kwa mizani yake, hauko katika mizani ya Bwana, na unataka leo Bwana aende pamoja nawe. Mimi ni wa kwanza kuungana na jeshi hili. Bwana akiwa atakuja sasa, niende pamoja naye. Kuna mwingine ana ombi la namna hiyo katika maisha yake, ya kwamba yawezekana niko hivi, lakini nataka Bwana unipe nguvu. Ungana nasi tuweze kuomba. Inawezekana unakaa unaona kabisa kuna magonjwa yanafuata maisha yako, inakaa ndoa yako haiendi mzuri. Leo Bwana yuko katika uwanja huu, anataka kubadilisha mtu, anataka kuenda na mtu, anataka kuanzia rekodi nzuri katika maisha yako. Inawezekana uko kanisani, wewe unaona uko comfortable, lakini ukijiangalia unaona sawa, lakini machoni pa Jehova Mungu haoni kama uko sawa. Na anataka leo atengeneze mtu aweze kuwa atakapokuja mawinguni awe na jeshi watakayemlaki. Haijalishi umekaa kwa hii dini muda gani, haijalishi umeishi, unajua kuimba nyimbo za dini, unajua hata na stanza zote za maandiko, lakini mpendwa, Yesu anapokuangalia, anapokupima, haoni hakika kabisa kama kuna kanisa. Anataka watu ambao atakapokuja wanaweza kumlaki. Inawezekana unajiona kama mke wa Lutu, utabaki. Mpendwa, ungana na kanisa la Bwana. Wake mke wa Lutu, Lutu hakujua ya kwamba anaweza kuwa nguzo ya chumvi. Inawezekana hata uko hapa leo na unaona tu uko sawa, unaona kwa kanisa ulisaliwa ndani, unasema sisi ndio wa SDA tulisaliwa, hii kanisa ni yetu, na utabaki na hiyo kanisa yenu. Jiungane na kanisa la Jehova umlaki mawinguni. Ninaona kuna mtu bado ana sita sita. Unaona cheo yako, unaona mali yako, unaona ulivyo navyo. Mpendwa, mali yako na vitu ulivyo navyo punde inaweza tendeka mchana wa leo, dakika hizo, fumba na kufumbua, utaiwacha. Utawacha mpendwa. Gari nzuri ulilo nalo, mke mzuri, watoto wazuri watabaki hapa. Lakini natamani nafsi yako Yesu akija mara ya pili ipatikane katika uzima wa milele. Habari imehubiriwa. Hata inawezekana hukuchangia chochote, lakini umekuja leo unasema hiyo mkutano ilikuwa yetu. Hakika ni yetu kabisa. Na sisi ndio tumeifanya imekuwa, na hujaweka hata mkono wako. Kuja leo Bwana akuingize kwa jeshi. Haujaweka, lakini ulitangazia watu hiyo mkutano iko hapo Moi ni yetu ya Waadventista, na hujaungana na Waadventista wanapopeleka habari hii. Mpendwa, ungana na watu hawa. Bwana anaposamea watu hawa, anapoandika upya katika kitabu cha uzima, hata na wewe upatikane. Bwana hataangalia yale umeyatenda. Bwana hataangalia hesabu ambayo umefanya. Anataka tu wale ambao wamekubali ya kwamba sisi ni wenye dhambi, tunataka Yesu tusaidie tukulaki mawinguni. Nataka kuomba. Hata umeona aibu mahali umekaa, unaona aibu mahali uko kutembea ukuje, songa tu hatua ya mguu moja mbele sasa, Yesu aweze kukupokea. Kwa sababu ukiona kukuja mbele, watu watakuona yale umetenda na hao hapa njiani, huko ndani ya mashinani, watu wataona, na kumbe bado unataka kuyatenda. Songa tu hatua, hakuna atakayeona. Kanyaka tu hatua mbele, tuombe na wewe. Na kama umekaa, amka kwa jina la Yesu. Maana nataka kuombea watu baraka sasa.
Hakuna mahali tunaweza kuenda tuweze kutakasika isipokuwa damu ya Yesu, damu ya dhamana iliyomwagika msalabani kwa ajili ya mwanadamu ambaye ni wewe na mimi. Nataka kuomba, tuombe. Na inawezekana ulibatizwa na ukarudi nyuma na ukaona uko tu sawa, unahitaji kurenew maisha yako. Tunapoomba wale wanaoenda kuzaliwa mara ya pili wanaposalia, na wewe unaona mwenendo wako si mzuri, umerudi nyuma, umekuwa mwizi katika nyumba ya Bwana, baki na kikundi hicho wanapoenda kuzika utu wa kale, wakibaki kiumbe kipya. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa sababu ya mchana wa Sabato ya leo. Asante kwa sababu ya kumtumia mtumishi wako kusimama katika uwanja huu kwa majuma mawili na kutangaza habari zote katika neno lako, katika Matendo ya Mitume 20 ukasema sikuwaweza kuficha jambo lolote. Amehubiri habari zote zile ulizokusudia. Baba, mchana wa leo ameleta habari ya Lutu alipokeuka na kuangalia nyuma, amezalia kuwa chumvi. Baba, inawezekana kuna mambo yetu, kuna tabia zetu zinapotufanya, tunaposiangalia zinatufanya Ukristo wetu unatukanwa. Mchana wa leo tumekuja mbele zako, tumesimama na udhaifu wetu, tumesimama na mazito yetu, tumesimama kwa ajili ya waume zetu, tumesimama kwa sababu ya watoto wetu, tumesimama kwa sababu ya wake zetu, tumesimama kwa sababu ya mahitaji ya mioyo zetu. Tupokee mchana wa leo. Saidia mama ambaye amekuja, saidia mzee ambaye amekuja, saidia kijana ambaye amekuja. Baba amekubali mchana wa leo ya kwamba Yesu anataka aanze hatua na wewe. Bwana, mpokee jinsi alivyo, msamehe Jehova, andika majina yake upya katika kitabu cha uzima. Anapoanza safari hii ambayo Bwana dunia inatangaza, watu wanaangalia dunia, hawaja kuangalia. Baba, tusaidie. Dunia inatangaza mwisho wake, imeleta version ambazo zimetufanya Yesu kusikumbatia. Baba, tusaidie. Imetufanya tunatusi kanisa lako, tusaidie mchana wa leo. Asante kwa kumtumia mtumishi wako, mubariki na umuinue. Baba, endelea kumpa nafasi ya kuleta habari hii, ili kwamba tunapohama duniani, Baba, vile neno lako linavyosema, licha wajumbe wameleta, wametukanwa, lakini Baba uwatukuze, na wote waliosikia uwabariki. Wale wanafanya uamuzi wakiwa ndani ya boma zao, Bwana pia uwabariki. Kikundi hiki kizima ambacho kimesimama, Baba, kwa wakubwa, kwa wazee, wapokee Jehova. Enda kutana na mahitaji yao, kutana na tamanio la moyo wao, kutana na tamanio la moyo wao. Wengine wamesimama kwa sababu ya watoto wao kwa shule. Baba, shule zimepakawa na majini, shule zimepakawa na mapepo. Wengine wamekuja kwa sababu ya mtihani ya watoto wao. Bwana, kutana na tamanio za moyo wao. Simama kwa sababu ya familia zao, simama kwa sababu ya shule zetu. Bwana, simama kwa sababu ya mji huu wa Moi's Bridge. Wengine wamekuja kwa sababu ya watu wa Moi's Bridge wakuone wewe Yesu. Pokea Baba mahitaji yetu, tusamee na utulinde, ututayarishe kwa sababu ya kuja kwako. Tunajua mshitakiwa wetu Ibilisi hajafurahi, amefitinika. Baba, tusaidie, tupe uwezo wa kumshinda, na kanisa lako lisimame, na Yesu uje haraka utupeleke mbinguni. Na hili tu ndilo ombi letu pamoja na shukurani, tukiomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Asante. Bwana awabariki sana. Wale nimesema wanataka kubatizwa, inawezekana umerudi nyuma, inawezekana unataka kujoin hii group, naomba tusalie hapa. Mtumishi wa Bwana anapochukua hatua, karibu sana, karibu mtumishi wa Baba. Tunapochukua hatua, pendo, unawezekana unaenda kukaa chini, waimbaji wanapoimba, mpendwa, ungana na jeshi hili uweze kuzika utu wa kale, uweze kuwa kiumbe kipya. Bwana awabariki.
Zakayo, shuka chini, Zakayo,